Pekee nichukue fursa hii vile vile ya kukupongeza kwa kitendo cha kutoa sadaka. Lakini sasa mchungaji, wewe huli madhabahuni, lakini wewe unatoa kwa waumini wako. Hongera sana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa utaratibu huo. Lakini vile vile hapa kuna makundi ya wahitaji maalumu mawili au matatu. Niseme tu, maandiko yanasema amsaidiaye maskini amemkopesha Mungu. Kwa hicho unachokifanya unaweza ukakiona ni kidogo, lakini kwa Mungu ni jambo kubwa sana, kwa sababu mtu atakapopata chakula hiki atashukuru. Na mifumo ya dunia namna ilivyo, Mungu alivyoumbwa, lazima wawepo matajiri, lazima wawepo maskini. Hilo lipo na haliwezi likafutika, lazima liwepo. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yamezungumza vitu kama hivyo, na ndio maana tukahusiwa kile kidogo ambacho ulichokuwa nacho, toa, msaidie mwenzio. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana umelifanya, na bahati nzuri hapa kuna wajane. Biblia inasema wajane hawa mume wao ni Mwenyezi Mungu, kwa hiyo ni Mungu wa wajane. Lakini ukienda kwa mayatima, Biblia inasema kwamba ni baba wa mayatima. Sasa leo unamkopesha Mungu, natumaini kabisa Mungu atajua namna gani ya kukurudishia kutokana na wema ambao uliofanya. Hongera sana sana katika jambo hili kubwa ulilofanya, na hii unamsaidia sana kazi Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumuombeni sana dua Mheshimiwa Rais. Na siku ya leo Mchungaji Singano, ukifanya maombi, maombi yale yatapokelewa. Sababu kwanza, Mungu huwa ajibu dua bila sadaka, na sadaka inayompendeza Mungu ni ile ambayo wanajamii wanaipenda. Tunatarajia kupokea bilioni 2 na milioni na pointi kama jiji kwa ajili ya kujenga madarasa mapya katika zile shule zote kongwe. Kwa katika jimbo ambalo Segerea tumelipa kipaumbele, nalo jimbo lenu hili lipo, na nitaenda kuangalia ule mgao ili mradi tuangalie wataalamu namna gani Kisukuru tunaweza kuisaidia, kwa sababu fedha hizi zinaingia wiki ijayo na anazileta Rais Samia. Ndio maana nikasema tumuombeeni dua ili Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na siha njema. Hilo halipo, na wala hujasikia kwamba tumetengeneza kambi kwa ajili ya nani? Ya mafuriko. Hilo jambo limekuwa historia. Sasa tutamlipa kitu gani? Hahitaji fedha, hahitaji chochote. Anayekufanyia hisani mlipe hisani. Sisi jibu letu ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na siha njema, lakini kama 25 Mungu anampa uhai kafika salama, basi tunasema jamani, hapa sisi tiki kwa Rais yani Samia, kwa sababu ni rais ambaye kaleta miujiza ambayo watu wengi hawajaitarajia. Moja ya mada kubwa ni mmomonyoko wa maadili katika taifa letu. Leo kuna mambo ya ukeketaji yameingia, bimaana mtu mzima anambaka mtoto mdogo, tena mtoto wa kiume, mtu mzima anakiingilia kasichana kina miaka labda 7, 8. Kwa hiyo walau mkiturudisha kwenye maandiko kule, tunaweza tukarudi kwenye mstari. Kwa kile unavyokwenda kwenye kata tofauti tofauti, unakuta taifa letu kuna mtikisiko kidogo wa mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo niwaombe sana mchungaji, muweze kutusaidia ili mradi jamii irudi kwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile jamii ijue kwamba kuna maisha baada ya kesho.
Pamoja na kuhudumia watu, watu kufunguliwa, watu kuokolewa, watu kuja kuuliza majibu yao, lakini tunajikita sana kwenye mambo kurudisha kwenye wahitaji, kwenye mahitaji yao. Na leo tulikuwa nia yetu ya kukutana hapa ni watu ambao walikosa msaada siku za sikukuu hizi, Pasaka na Idi, hawana mtu wa kuwapa furaha. Hawana mtu wa kuwapa furaha. Kwa mfano watu familia nyingi, wajane, yatima, wana mahitaji mbalimbali na wenyewe wana furaha, na sisi tunasherehekea furaha hizi kama kitaifa. Nikawiwa nikasikia Mungu anasema napita kwenye viti vya wasikiliza mitaa kwenye jimbo letu la Segerea, kwenye jimbo letu la Segerea ni wahamasishe watafute wahitaji kwa sababu ndio wanawajua. Sisi tuna watu wakija hapa, lakini wahitaji wengi wanajua wenyewe wenye viti na ambao ndio wanaweza kujua huyu ni mhitaji kweli kweli, ambao sisi hatuwezi kuwaona mpaka watu wameshuhudiwa. Na kweli wenye viti wamekuwa na mwitikio, wameleta watu wao kutoka mitaa yao mbalimbali na wenye walikuweko hapa.
Mimi nadhani tukio la leo Ni tukio ambalo linatakiwa kwamba watenda kazi katika nyumba zetu za ibada, hasa wachungaji na wale watu ambao wamechukua jukumu la kufanya kazi katika nyumba za ibada, iwe ni mfano na kichocheo kufanya kila watu wasimame kuona kwamba jamii inayotuzunguka wanahitaji ukaribu wa serikali pamoja na viongozi wa dini ili kutufanya tuweze kufikisha maadili mema katika taifa letu.
Kwa hiyo tukaona imekuwa ni vyema tupike na tuje tule nao pamoja, na zawadi tutakuwa nazo kiasi tutawagawia, wataenda kushiriki pia na